Mungu tusaidie tu tulocate na hao wapendwa wetu.
Jamani, mlipojificha. Hebu jificha.
Hi guys.
Hi.
What's up everybody? Hope you're doing good. Hope you're doing okay. Welcome back to our YouTube channel, Gzebest Funny and Lifestyle.
And lifestyle.
So on today's video, tunaendaga direct kwenye on today's video. Guys, my name is Glory.
My name is Official Pauline.
Kama wewe ni new subscriber, karibu sana. Hapa ni sehemu pekee ambayo unapata content zote kuhusiana na lifestyle na vitu vyote ambavyo vinafurahisha. Lakini pia kama wewe ni mwenyeji, tunakupenda sana na tunakukaribisha tena na tena na tena, au sio?
Jisikia uko nyumbani.
Asanteni, asanteni sana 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 kwa wote ambao mmeangalia video yetu iliyopita tukiwa tumeenda Waisa, eh? Ya, ilikuwa amazing sana. Shukrani sana kwa support yenu. Shukrani sana kwa kuendelea kuwatch our channel, au sio? So karibuni on today's video. Tumekaa kwenye jua, tunapigwa na jua, lakini yote ni kwa sababu tunatafuta kuonekana vizuri. On today's video tunafanya mwendelezo wa ile video ambayo tulifanya mwanzo. Hivi ilikuwa mwaka gani?
Sikumbuki, si 23.
Na tatu. Hii 2025. Ile inaisha hata 23, 22, 21 ile.
23 we bwana. 21.
Wepawe. Mtaangalia ile video ambayo tulifanya kuhusiana na kwa nini wadada wanapenda wanaume warefu, weusi, afu nini wanasemaga dark, tall and handsome. Leo tuko hapa tunataka kudiscuss, tunawaletea vlog yetu mpya kabisa.
Okay, leo tumewaletea mada matata sana, mada nzuri sana. Mada ya leo tunataka tujue kwa nini wanawake wengi au wasichana wengi au wadada wengi wa mjini, wa vijijini wote wanapenda kuchagua mwanaume ambaye mwenye sifa za mrefu,
Mweusi.
mweusi.
Tall, dark and handsome. Why wadada wengi wanapenda wanaume wa hivyo? Tulikuwa tumefanya mimi, Pau na Pendo hiyo video. Sijui ilikuwa, mimi nahisi ni 2022. So tunaendelea leo tukiwa tumeongeza miaka. Tumeongeza miaka mingapi? Je, bado tunabaki na msimamo ule ule? Pau, unaendelea kubaki na msimamo wa unataka tall, dark and handsome?
Kwa nini nini?
Kweli? Kwa hiyo utasubiri hadi mwaka gani?
Mpaka atapapatikana jamani.
Tutamkumbusha huyu dada, kuna kipindi kitafika ataona aje yote anayepumua.
Au ndo mkija kwenye harusi yangu tutasema tumuone shemeji kwanza.
Usianze kutupost. Kuna shoga yangu.
Watu hamtaki hata kula, mnasubiri tu tumuone wewe shemeji. Alichokuwa anasubiri ndio alichokipata.
Kuna rafiki yangu sijawahi kuona akimposti mume wake. Hii ni kwa sababu ya privacy ya mtu ama ni kwa sababu mimi nahisi bwana mume wake anakuwa ni tofauti na kile alichokuwa anatuambia.
Wengine hawapendagi. Amna, amna.
Ndio wewe pa unachokuona.
Amna, wengine wanakuwa hawapendi, wengine wanaona kumuonyesha onyesha sana. Watu watakwambia, wewe unalinga naye, hebu kwanza tumfanyie, tumtafute huyo mtu.
Ataibiwa. Ai. Amna bwana. Mimi nahisi kwa sababu nimeona kuna siku aliposti mkono ni mfupi.
Sio kwa sababu
Yaani ukiangalia tu kwenye ule mkono hivi vidole.
umeona watu kama hawa, eti unaweza kumjaji mtu kwa mkono mfupi au mrefu kweli na hujamuona.
Alikuwa anatuambia tall, dark and handsome. Sasa hivi kiko wapi? So guys, mimi binafsi yangu. Sasa
Umebadili.
asiwe tall sana.
Hey.
Women.
Nasema hivi, yoyote ambaye Mungu amenipangia, lakini si Mungu anajua hitaji lake.
Dada, usizunguke sana, ni umebadilisha.
Okay. Sijabadilisha. Hivyo ndivyo ambavyo nina prefer, lakini kama Mungu anaona, lakini hapana.
Mungu anaona nini? Wewe sema umebadilisha, hujabadilisha.
Huenda your soulmate sio tall, dark and handsome, Pau.
Labda huyo mtu ambaye ulitoka kwenye ubavu wake ni mfupi, mnene, mweusi. Unabisha.
Mungu anaweza kufanya mabadiliko.
Akawa mtoro. Mi nadhani binafsi yangu, acha tu aje mtu ambaye Mungu amenichagulia. Ni mbali tu awe na zile sifa ambazo nimeomba.
Wewe mbona ueleweki? Yaani wewe ni mfano upo kwenye msitu. Unazunguka, unazunguka, unajua unaenda umbali mrefu kumbe unazunguka hapo hapo.
Unajua nimegundua ile video ilifanya watu waanze kuogopa haba. Yaani kujiogopa kwamba mtu anajijaji. Amfuate Pau kwa sababu anaona oh, washasema tall, dark and handsome. Kama unakumbuka tulikutana na Frank akawa anatuambia hayo mambo. Nimekumbuka wewe ulisema hutaki watu wafupi. Sasa unakuta inasababisha ukose mtu. Pau mimi nakwambia ukweli. Wewe huoni hiyo?
Wewe huyo hakuamua. Hakuamua. Wewe kuna watu, yaani kuna mtu aelewi, ameona video. Wewe umemwambia sifa zako, wewe umemwambia watu ndani, lakini bado yupo hapo.
Anang'ang'ana.
Chochote liwalo na liwe.
All in all
Sasa bora, yaani mimi unaona nikipata mtu kama huyo, hata kama akiwa kimbilikimbi, lakini yaani ni hapo hapo.
ni king'ang'a.
Huyo nitamfikiria.
Kumbe unapenda ving'ang'a. Bakila Zuchu.
Nitamfikiria.
Kumbe unapenda ving'ang'a. Lakini yote kwa yote bana.
Ila sio eti anaogopa eti kakaa kule mbali, yaani mtu kama ndio hivyo anakaa kule mbali anajifikiria, mimi nikienda bwana sasa sijui nitafanya.
Atanikatalia.
Huyo tayari hata uoga wa maisha anao. Kama anakuogopa yeye hata wa maisha anao, mtasumbuana tu.
Eti. Yeah, hiyo inaonyesha kweli hawezi kufanya maamuzi. Yaani ni mtu ambaye tayari anajiwekea majibu. Inabidi mtu ujaribu, alafu ukikosa ndio useme nimekosa. Sio unasema tu pale sitaweza. Hiyo haifai. Lakini all in all kwenye hili swala la mahusiano, umri,
Kwa hiyo tuende mbele turudi nyuma. Umebadilisha.
mimi napenda iwe vile. Lakini sasa kama Mungu ataamua, mradi tu awe amenizidi mimi ule.
Majibu ni mawili, umebadilisha, hujabadilisha.
Nikivaa heels asiwe mfupi kwangu.
Kwa hiyo hujabadilisha.
Mimi kiukweli I don't know, but yote kwa yote tunamwachia Mungu ndio ambaye ataamua. Ila ambacho nilikuwa nataka kusema ni kama mabinti wenye umri huu ambao tunaelewa.
Kwani umri gani dada?
Shoga niliambiwa na mtu kwamba mimi umri wangu nilofikia sasa hivi
Hivi jamani, umu labda kunawezekana kukawa na madokta, yaani na watu wenye ujuzi. Hivi ni umri gani mtu unafikia unazaa watoto wenye upungufu wa akili?
wa akili. Eti kuna mtu kaniambia mimi, Glory, olewa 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 tu ndugu yangu. Yaani kwa umri ambao umefikia sasa hivi, ukizaa watoto wewe wana upungufu wa akili. Surely.
Watu wanatishiana. Wakati mimi yaani nina ushuhuda wa mama wa alizaa sijui na miaka 45 huko. Na mwanae mzima tu.
Ndio hapo. Au wao experience yao wameitolea wapi? Mimi sidhani kama huyo mtu alikuwa sahihi.
Hebu tuambie kwanza.
Nadhani alikuwa ananitisha tu. Ila mi nadhani kwenye umri ambao tupo Pau, tunasema umri umri umri, watu hawaelewi ni umri gani. Tuseme kuanzia hapo 24, 25, 26, 27, yaani tuseme hadi 30 hapo. Kuanzia 24 hadi 30. Huu umri unakuwa una pressure nyingi sana. Shoga yangu nimeanza kupewa pressure na marafiki zangu ambao tayari wameshaolewa. Wakinitumia tu sijui ni text kwenye status, yani labda nimepost status. Glory olewa sasa. Olewa sasa. Hiyo pressure ya nini ndugu yangu kama wewe umewahi ni wewe? Kwa nini uanze tena kuambia mtu mwingine, oh, umekaa?
Hivi inategemea na cycle uliokuwa nayo.
Wewe ndugu zako hawajaolewa wengi eh?
Sio
Yaani marafiki.
kuolewa ameolewa, lakini na hizi sijui huko ambapo vizuri.
Mimi Emi kama unapata raha Emi Mvanda ni wewe.
Sijawahi kupata timu mtu anakuambia olewa, olewa, Mungu wangu. Labda rafiki yangu tena Tifa. Tifa kwa sababu na yeye ana kiherehere.
Haja.
Yaani anataka tu ale ubwabwa wa watu.
Yeah.
Sio yeye anadiliwa ale wewe uanze kula ubwabwa wake. Anataka kwanza mtu mwingine aanze.
Anataka aanze kwako. Yeah.
Hivi.
Yaani kumekuwa na ako ka pressure sana, au hata watoto wa kiume, wewe siku zote hizo, yani mtu anapiga hesabu toka amekufahamu ulikuwa na umri gani hadi leo una umri wewe utakuwa una matatizo, wewe utakuwa una matatizo sio bure. Lakini guys, Yaani kitu cha muhimu na cha msingi ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu akuonyeshe kwenye njia sahihi.
Wakati wa Mungu tu.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, au sio? Yaani hicho ndo cha muhimu sana, kumwomba Mungu akupe mtu sahihi. Sio unaolewa leo, ndugu yangu. Umeona yule mdada ambaye nilikutumia TikTok video yake?
Ndio uone mambo kama
Anaitwa nani sijui jina lake, nitakuwekea clip yake hapo kidogo. Yeye aliachana na huyo mume wake siku ya honeymoon. Yaani siku ambazo wameenda honeymoon, hata hawajaanza kwenda kuanza maisha, yaani baada ya ndoa akaachana na huyo mwanaume. Kisa nini? Aligundua kwamba huyo mwanaume alikuwa anamcheat. Yaani alikuwa anaongea na mwanamke mwingine. You guys.
I didn't even finish my honeymoon. The next day in the morning I left.
Why?
Reason being, so here I'm just sleeping. I hear from a distance, a phone is ringing. So for me, I'm like, okay, but I don't bother. So the moment he moved, so now I'm like, I'm up. Then I heard him talking. I saw him tiptoeing to go to receive the call.
The washroom. Yeah.
Yes, I received the call. So the word that woke me up is, hi, babe. I'm sorry, we haven't been talking. Nimekuwa wapi? Nimekuwa mission. And yet he was busy marrying me. I switched on the lights. Then alishtuka akatupa simu huko.
Kwa hiyo haya mambo yana mambo mengi sana. Cha kwanza unatakiwa umchunguze vizuri huyo mtu.
sio sherehe. Sasa sisi tunaangaliaga sherehe.
Mtu anaangalia ile event, aangalie kwamba kuna maisha ambayo anaenda kuishi mbele. Alafu mimi siamini kwamba eti kwenye ndoa kuna taabu. Naamini kuna raha zake. Na ndio maana ukiwa umezungukwa na watu kama ulivyosema hapo, watu wengi wanakuambia hapana, pagumu. Wale wanakufanya uanze kuhofia. Lakini ukiangalia watu wengine namna ambavyo wanaenjoy kwenye ndoa zao, namna ambavyo ni yani wameolewa labda na marafiki zao. Unajua pia hicho ni cha muhimu, kuolewa na your best friend. Kwa hiyo hiyo itakuwa nzuri zaidi. Ila sasa kitu kingine najiuliza, mtu kama wewe Pau au mimi mpaka sasa hivi huna huyo hata huyo best friend.
Unajuaje?
Labda hapo nitolee mfano mimi. Hata huyo best friend ambaye sina huyo best friend. Haya, hiyo kuanza kuwa ma best friend, kuja kuchunguzana, kuja kuolewa na huyo mtu.
Hamna. Sikiza nikwambie, yani olewa na best friend haimaanishi kwamba eti mwanze kwenye best friend huko mpiti. Hamna, yani olewa na mtu ambaye mnaendana, yani vitu vingi kwenu mnaendana.
Vingi vinaenda sawa, viko in common.
So na
Sasa utajuaje?
sisi ndio hivyo, mkae, sio lazima mwanze tu kwenye urafiki, muwe rafiki huko mkae miaka 7.
Na unaweza ukawa na rafiki na haiendi, yani ukiangalia huko yani haimachi, haimari kabisa. Ya kweli kuna watu
Yaani unawezekana hata ukakaa naye mwaka mmoja, lakini hapo hapo mkabondi, yani urafiki ukawa kama mlianza miaka 6 nyuma.
ya hiyo nayo naamini. By the way, hiyo nimeona pia hata kwenye story ya hao walioana juzi. Anaitwa nani na nani? Elia na Alona. Umeona hao?
Ndio yule mdada ni yule.
Kwenye social media, yule mdada mwenye albinism ambaye ameolewa, ambao walifunga harusi yao kwa nani? Kwa nani anaitwa? Kwa Pastor Miamba.
Pastor Mia.
Yes. Wale pale walikuwa marafiki. Wanasema kwamba vitu vyao vingi yani vimefanana. Wao wote ni introvert, yani wanapenda kujitenga tenga kwa watu, afu ni wasiri, yani vitu vyao ni vitu vyao. Ila wakajikuta wao wanaambiana vitu wao kwa wao. Kwa hivyo yani wamejikuta mpaka wameoana na hawaja, yani hata hawaja date muda mrefu naambiwa. Yani wameoana direct. Kwa hiyo guys, kama mtu ni wako ama ulitoka kwenye ubavu wake, kama wewe ni mtoto wa kike ama wewe ni wa kiume na unaangalia hey, kama mtu alitoka kwenye ubavu wako, basi tu Mungu ata connect. Kuna namna ambavyo atawa connect alafu mtakuwa pamoja. So guys, leo tulikuwa tuna discuss kidogo, tuseme tu ni kama life update. Yeah. Namna mambo yanavyoenda kwa upande.
Maisha yetu yalivyo, tupo vile vile.
Hatujabadilisha sana. Yeah. Tunaendelea na misimamo ile ile.
Tumeongeza miaka, ila kuna vitu havijaongezeka wala havijapungua.
You guys. Ila ni huzuni.
Jamani, tuombe, tuendelee kuomba.
Mtuombee. Huyo partner wako Pau atakuwa wapi sasa hivi?
Wewe unajuaje kama hivi?
Na anafanya nini? Yaani nawaza yani atakuwa wapi na anafanya nini sasa hizi? Alafu ukiolewa Pau, alafu huyo bwana wako aseme hivi, sitaki kukuona na ukaribu na Glory.
Sasa ndo uone vitu kama hivyo sio Sio yani usitegemee hivyo vitokee tayari ameshakuoa.
Ne.
Ndio hivyo unaambiwa olewa na mtu mwenye yani rafiki yako. Hivyo vitu anaweza akakwambia.
Huyo huyo rafiki yako ndo akwambie hivi.
Ehe, vitu hivyo kama hivyo aweza akakwambia ndani ya ndoa. Lazima kama mtu yupo kwenye common sense hiyo atakwambia kabla ya. Kwa hiyo huo ni uchaguzi wako wewe kwamba niende na huyu mtu, lakini kuna watu hawataki.
Eti. Oh. Lakini unajua kuna watu ambao wanajua kuact. Wewe ukimsikiza kama yule msichana ambaye tumemsema mwanzo hapo, ambaye yeye aliachana na mume wake kwenye honeymoon. Huyo boyfriend wake kwanza alikuwa ni wale wale mama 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 mama. Ni watumishi wa Mungu, yani yeye anaimba, ananinana kwa lugha, lakini sasa hey, siku zote alikuwa anajificha.
Sasa Glory ndio mfano, ndio hivyo ndio nakwambia.
Siku ya mwisho.
Mfano mimi nimepata mtu tumekaa naye kwenye mahusiano, anakujua wewe, anajua na marafiki zangu wengine, yani wachache, hata kama sio wote anawajua. Hivyo labda mshakutana naye ama wengine hawajakutana nao hivyo, lakini yeye tu kuna mtu yani roho yake anasema mimi huyu sitaki awe na huyu mtu akanyamaza akanyamaza mpaka tunaingia kwenye ndoa, alafu ndo ataniambia eti achana na huyu.
Uwe na ukaribu na huyu.
Huo sasa utakuwa ugomvi huo, atakuwa ananitafuta halo.
Na ndo mume ndo ushaolewa naye. Taki mambo ya marafiki.
Hiyo atakuwa ananitafuta la maoni,
Inatokeaga hiyo by the way. Ila naonaga kati ya watu ambao sio wamekutana, yani mpaka wamekuwa wote mimi jamani naangalia watu wengi. Kama wale sijui Jing'ang'a, Vini Flavor, sijui Keshi na Biko. Ule Vini na Biko walikuwa marafiki. Wakawa marafiki, wamepata magirlfriends zao nao wamekuja kuwa marafiki. Afu ile bondi imeendelea, yani ndio imekuwa kubwa zaidi. Inaweza ikatokea hivyo, au inaweza ikatokea relationship ikatenganisha ushikaji. Haya, Jing'ang'a angemkataza Vini kuwa na ushikaji na Biko.
asingeweza. Yaani kuna vitu vingine unajua kweli, kuna vitu vingine unaweza ukasema, yaani hata yeye ataona tu nikimwambia hichi kitu, nikimwambia mtu fulani msinani wake anaweza akamwacha tu kwa sababu ya bondi yao ilivyo, hata ielewekaje, sionage hata kama wana hang out pamoja.
Yeah. Ya kawaida.
Lakini ile mtu kakukuta ndaki ndaki, ukienda huku yupo, ukienda huku yupo, afu anakuambia eti
Mpaka wengine tunaitana vibegi. Na nyewe mnao comment kwangu eti oh, sijui kibegi chako, naona mbona kibegi chako Tifa.
jamani,
Kweli. Sawa guys, thank you so much for watching this video. Sisi tulikuwa tunapiga story hivyo kuhusiana na life, kuhusiana na maisha yetu kwa sasa. Tunaamini na wewe kuna situation ambazo unazipitia. Sisi hatujafikia ule umri wa kuanza kugoogle. Hatujafikia hicho kipengele cha kuanza kugoogle nani ni mme bora.
Masomo ya kusimamia.
God. Masomo au maombi ya kusimamia kupata.
Mungu tusifikie sehemu hiyo
Kwa kweli. Unajua kuna kipindi tulikuwa tunacheka.
sana. Sasa hivi mimi kuna vitu vingine sasa hivi mimi ndo vinanihit, yaani vinahit kichwani, he, kumbe natakiwa nifikirie na hichi, he, kumbe na hichi kipo.
Tulikuwa tunamcheka.
Lakini mwanzoni
Msidhani havitupi stress, vinatupa stress sometimes.
nilikuwa naona vya kawaida, yaani vya kawaida, kwa naona vitu vya wakubwa hivyo.
Yeah. Yeah, saa hizi ndugu yangu.
Sasa hivi yule mkubwa ndo mimi sasa.
Ndio mimi. Yo, hey. Mungu tusaidie tu tulocate na hao wapendwa wetu.
Jamani, mlipojificha, hebu jifiche.
Anyway guys, bye bye.
Msitufanyie hivi jamani, msitufanyie hivi tafadhali.
Utakuta yuko Ulaya hapa. Ne, changa ni mzungu.
Mimi baba kama ni mzungu sijui kizungu mimi.
Yeah. Anyway guys, unakuwa kama Mama Mabango. Umeona video ya Mama Mabango? Nimecheka, nimelia.
Eti hebu nipe kwanza mwanangu. We bosi, nipe kwanza mwanangu.
Kwanza anakwambiaje? Ukimwambia kila kitu I'm fine. I'm fine.
Eti hello, I'm fine.
Ya kila kitu.
What's your son name? I'm fine.
I'm fine. Ah, ila Mama Mabango hivi.
Hapo sasa mwanae, ndugu yangu nasema I'm fine mpaka zinaisha.
Zinaisha vina.
Ndio unafanyiwa na interview, watakuuliza tu huyu mtoto wako, basi wajibu hivyo. Mimi najua ushindi na kitu wewe, ushindi na kitu wewe.
Sasa mimi nitakuangushaje mwanangu? Najua ukipata wewe ndio umepata mimi.
Ah, basi hilo limeisha. Hawa hapa ongea nao. Mama, nakutegemea.
Haya mwanangu.
Hello.
Salamu alaikum.
I'm good, and you?
De?
I'm here to. My name is Christine. I'm a CEO.
Tume wangu.
So I have some questions. I have some questions we wanna know about your son.
Asante, nikujibu nini ndugu yangu? Mbona nichanganyia kama?
Can you speak English, please? Is that really your mom?
Yeah.
Hebu mpe mwanangu kwanza niongee naye.
Okay.
Mama.
Kwani hao wazungu?
Mama, hawa wazungu hao ongea na wewe, wewe si uniambia uje, wewe si uniambia ulikuwa unafaulu shule au sio wewe?
Ongea nao nini na wewe na mimi shule nimeishia darasa la 4.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya ulikuwa unafaulu.
Mimi naishia darasa la 4 tu mimi mwenzio.
Sikiliza, wewe Wewe lete ugai gai wote tupate kazi.
Ongea nao nini hao?
Mama, milioni 20 tuiache kweli tuikose?
Haiwezekani na tushinde.
Hatuwezi kushindwa mimi na kwa sababu
Hebu kwanza akinisalimia hapo sasa mimi nisemeje?
Ehe, sema I'm fine.
I'm fine.
Sema fine.
I'm fine.
Hello. Hello.
I'm fine.
Sorry, I think it's a network problem.
I'm fine.
So, we want to know about your son.
I'm fine.
What is really name?
I'm fine.
Do you really understand what I'm talking about?
I'm fine.
Oh my goodness.
Samahani kidogo, nipe mwanangu niongee naye.
We want to know something about your son. So I'm just asking, what is really name?
Mabosi, nipeni niongee na mwanangu bosi, nipe niongee na mwanangu bosi. Naomba niongee na mwanangu.
Okay.
Mama.
Bwana eh. Hilo dili ndugu yangu limekushinda.
Kwa nini?
Hawa hawaongei kitu chochote zaidi ya Kiingereza. Sasa niambie nifanye, maana I'm fine ninaijibu mpaka naona inaisha pia.
Yule mama ana maneno. Anyway guys, thank you so much for watching this video. Hatutamaliza leo. Bye bye. Mtufollow pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Gzebest anapatikana kama Official Paulini. Bye. We love you guys.
In the morning sun, searching for a longer day.